Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana livume. Jioni ya leo sitakuchosha pia, lakini ningetamani uweze kuwa mpenda neno kuliko mpenda nyimbo. Mkristo wote ambaye anapenda nyimbo kuliko neno hajaokoka bado, ni mchanga kiroho. Maana hatuendi mbinguni kwa njia ya nyimbo. Sikia kitu ambacho kinaimbwa katika kinyimbo ya wokovu, inasema mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapo nyamaza. Kuna siku hizi nyimbo zitanyamaza, lakini neno ndilo litasimama. Na ndio maana hata Tanzania watu wameerevuka. Mhubiri anasimama saa 2, watu wanakaa wanamsikia kanisa nzima, hakuna wa kutoka. Lakini hizi kanisa zetu mpaka wanawanunulia soda wachungaji ambao wanahubiri dakika 15. Wanamnunulia soda eti mchungaji na kununulia soda kwa sababu wao kawi yake yako, wanafikiri kwamba ni kujisifu. Kumbe wanapoteza. Mahubiri ya dakika 15 yatakupeleka wapi? Kwanza hayajai. Ni kama vile mtu wanamletea chakula akule, wanamletea kijiko kimoja cha wali, atashiba? Akila mwezi mzima ule atakuwa mtu. Na neno pia ni chakula cha roho. Ndio maana unakutanisha katika kanisa la Mungu leo mapungufu yamekuwa mengi. Roho Mtakatifu hana nafasi kwa sababu nafasi ya neno la Mungu halipo. Lakini nataka wewe uwe Mkristo ambaye umekomaa jioni ya leo, ambao utasikia neno hadi mwisho. Ubarikiwe sana. Teme yetu ni rudi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Jana ndio tumejifunza hilo, lakini tunasuu teme yake kwa siku ya leo. Inasema, je, wajua kama umepotea? Na wajua kwamba ni wewe unayetafutwa? Maana teme inasema rudi, yaani yule mtu amepotea. Sasa mahali anapokamatwa anaambiwa rudi. Sasa teme yetu ya leo ni je, wajua kwamba umepotea? Na ya pili, ni nani ambaye atakwenda kujigundua kama ni yeye ndiye anayetafutwa? Je, wajua kama umepotea? Na je, wajua kama ni wewe unayetafutwa? Ndio neno letu la siku ya leo. Msomaji ndugu Uwezo pamoja na ndugu Martin Kiba tayari wamekuwa hapo. Mungu awabariki sana. Kesho tena mchukue viti vyenu. Esaïe 35:8. Mwingine achukue Luc 15:4 à 7. Kitabu cha Isaya 35 mstari wake wa 8. Wakristo wangapi wako hapo wana Biblia? Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Haya, wengine labda wamesahau, lakini ni vema kuwa na Biblia. Haleluya. Hapana sasa uko mgonjwa njoo na kamata Biblia ya dada yako njoo natia kukichwa. Biblia yenyewe usomake haiwezi kulinda. Mchawi atakuja atakuponda. Lakini yenyewe unasomaka unaamini lile neno. Ukiiweka hivi mchawi ataogopa. Sasa akuja kutafuta kitabu anakuona wewe hauko kwenye kitabu. Haleluya. Lazima tuwe na neno la Mungu. Karibu kwa ndugu msomaji wa kwanza Isaya 35 verset 8. Msomaji mwingine achukua Luka 15 mstari wa 4 hadi 7. Karibu.
35 mstari wa 8 ni kitabu cha Isaya.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hapo patakuwa njia na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Amen.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ni neno la Bwana.
Amen. Karibu kwa kitabu cha Luka 15:4 hadi 7.
Tunasoma maandiko katika jina la Yesu.
Amen.
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotea na mmojawapo?
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100
asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamfuate yule aliyepotea hata amuone?
Soma pole pole papa. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100? Endelea.
Mwenye kondoo 100 akipotea na mmojawapo,
akipoteza mmoja kati ya wale kondoo 100,
asiyewaacha wale 99,
mwenye hawezi acha wale wanona nefu
Aende akamfuate yule aliyepotea hata amuone?
Aende tafuta yule mwana anapotea mpaka atakapomuona njoo ataji.
Naye akiisha kumuona, umweka mabegani pake akifurahi.
Naye après avoir kumuona atamweka mabegani pake akifurahi.
6.
Sita,
Na afikapo nyumbani kwake, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
akifika kunyumba sasa atawaita rafiki zake na jirani zake, atawaambia tufurahi kwa kuwa ndio.
7. Kwa kumalizia, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akitubu.
Saba, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akitubu. Amena.
Amen.
Chapia Yesu makofi makubwa.
Amen.
Kama mmeniona ninagusagusa hapa, hii inacheza, acha watutengenezee hayo alafu tuanze. Sawa. Okay, hapo ni vizuri. Haleluya. Tema yetu ni kusema, je, wajua kama umepotea? Na je, wajua kama ni wewe unayetafutwa? Mtu anapozaliwa huwa anaanza tayari safari ya maisha. Hii safari ya maisha sio kama safari ambapo unaenda Kamanyola, unajua njia ni hii. Mwingine anajua hii njia ni hii. Tunataka Angela aweze kuregle ijifunge zaidi, sauti ibane kama ya mhubiri. Safari ya maisha ambao unakwenda kuanza ni siku. Sema siku. Unapozaliwa, yani siku tu ya kwanza ambapo ulitoka na kuingia directement, safari yako ya maisha unaianza. Sasa kila siku unapoona unaamuka, unashinda, unalala, safari yako wewe unaendelea. Nikupe mfano. Ni kwamba kama ulikuwa na siku 10 za kuishi, ukimaliza leo unabakia na siku ngapi? Siku 9. Kwa mfano wa safari ni sawasawa na mtu ambaye iko naenda Kiromoni, akitoka hapa amefika Mulongwe, si anabakia na distance fupi. Ndio safari ya maisha ilivyo. Na sasa katika safari kuna njia ambao watu wanaweza kupitia. Katika safari ya maisha kuna njia mbili. Ya kwanza ni njia ya haki ambayo ni njia ya kweli. Njia ya pili ni njia ya uongo ama ya mauti. Kila mtu anayekuwa duniani leo anayenisikia aelewe ya kwamba pana njia mbili ya maisha yake anayopaswa kuipitia. Moja kati ya hizo mbili, moja ni njia ya uzima ambayo ni njia ya haki, na kwa mwingine ambayo nikamilishe ni njia ya Yesu Kristo Mwokozi, na mbili ni njia ya mauti ambayo ni njia ya shetani. Sasa leo ukiwa kwenye dunia, elewa safari yako unapita kwa njia gani? Je, wapita katika njia ya uzima wala wapita katika njia ya mauti? Maana hakuna mtu ambaye anaweza akasema anapita katika njia mbili kwa limoja, haiwezekani. Mtu anaweza kuwa anashuka muruti mwami tena amemta akuwe murute ya Aveni Walungu. Jamais. Yaani ni njia moja. Na ndio maana kuna watu wanajidanganya. Wengine wapo kanisani lakini wanafanya unafiki. Wanadhani eti wanatembelea kwa njia mbili. Kwa Mungu hakuna kutembea kwa njia mbili. Maandiko yanasema usipokuwa baridi wala moto, nitafanya nini? Nitakutapika. Njia ya Mungu ukiwa mvuguvugu itakutapika ili njia ya shetani kupotee. Shetani anapokea wote. Ukiwa wewe ni Mkristo mnafiki, elewa shetani anakupenda na anakupokea. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unaipenda dhambi, elewa ya kwamba unapita katika njia ya shetani. Lakini nataka kukutangazia, ikiwa wewe ni mtakatifu, ikiwa wewe unampenda Mungu ndani ya moyo wako, unapita katika njia iliyokuwa kweli na haki. Na hata kama wewe bado ungali kwenye dhambi, nikupe neno la faraja, neema ipo kwa ajili yako. Inawezekana kutoka katika njia ya shetani na kuingia katika njia ya uzima ya Yesu Kristo kupitia kumwamini Yesu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kabla hujamaliza mwendo, hapana kuwacheka wengine. Nilisema maisha ni safari, na kama unatembea kwenye safari, kama haujamaliza mwendo, hapana kuwacheka wengine. Katika hii safari ya imani tuliyoingia ndani, ni safari nzito yenye kutisha.
Wakristo waliokuwa hapa nataka niwavutie kidogo, niwaambie wokovu tulioupokea wa Yesu si kitu cha kawaida. Na ndio maana watu wanaona ya kwamba wakibatizwa wanadhani mambo yameisha, wanaishi sasa maisha yao mengine mengine ndani ya kanisa. Umejidanganya wewe. Katika maisha ya wokovu ni njia nzito ambayo unaianza. Maana mwenye njia mwenyewe alisema mtu atakaye kunifuata, ya kwanza afanye nini? Ajikane nafsi yake. Kujikana nafsi ni kusema ya kwamba utaona wengine wanatamani dunia hii, lakini nafsi yako nasema hii siwezi kuenenda huku. Ukiingia kwenye kanisa ambalo limekuweka huru kutenda kile unachojisikia, kanisa hiyo ni ya shetani na itakupeleka kuzimu. Imani ya Yesu Kristo sio nyepesi, ni kujikana nafsi. Hapa unaona watu wakitenda dhambi, wewe unajikana nafsi yako. Hapa unaona watu wanacheza na dhambi, wewe unajikana nafsi yako. Ndio kuamini Yesu kule. Ukristo sio hoja nyepesi ambayo watu wako wanaambia eti mfanye mnavyojisikia, Mungu hatazami nje, anatazama ndani. Umekufa wewe. Unaifundisha watu hivyo, umekufa wewe. Na wewe unayesikia mafundisho, na wewe umekufa wewe. Neno la uhai ni kwamba Mungu yule yule anayetazama ndani ndiye anayetazama nje. Yeye ndiye aliyeumba ndani, anatazama pia na nje. Anatazama mavazi yako. Hujawahi kusoma kwenye Biblia Mungu anasema ya kwamba eti mke wa Yuda, mtoto wa Yuda alioaka bwana yake akakufa. Apre kukufa ilibidi avae mavazi ya ujane, si ndio? Lakini maandiko yanasema wakati baba yake Mungu alishinda kumpatia yule kijana wake, alifanya nini? Akayavua mavazi ya ujane, akavaa mavazi ya kikahaba. Sema kahaba. Kuna mavazi ya makahaba. Mavazi ya makahaba hapana kuileta kanisani. Ukileta na wewe ni kahaba. Maana kahaba anajulikana kwa njia zake, anajulikana kwa mavazi yake, anajulikana kwa kujipamba kwake. Unamwona huyu unasema ni kahaba huyu. Wewe kanisani umefanana kahaba, umekufa wewe. Katika njia ya wokovu nimesema ya kwamba tunapoingia huku tusijisifu kana kwamba sisi ndio tumemaliza. Unasema hawa wa dini fulani wataenda motoni. Sikia, unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya, na ndio wengi wanaoanza. Hata Paulo anasema enyi wa Galatia, kwa nini mwawezaje kuanza kwa roho alafu malize kwa mwili? Na ndio watu wengi katika imani wanaanza kwa roho. Ni mchungaji anaanza akiwa amejaa upako na utukufu, lakini Bwana atakapomuinua anajaza Wakristo wenye pesa ndani ya kanisa, anajaa kiburi, hata wasikia wengine. Na wengine wanajipiga kwa kifua, wanasema kanisa langu hili, kanisa langu. Kweli ni kanisa lako, si la Bwana. Lingelikuwa la Yesu usingelisema hivyo. Haleluya, haleluya. Katika mwendo wa safari kuna wengine wanaweza kaanza vizuri wakamaliza vibaya. Ndio maana usije usihukumu, usije ukafanya nini? Na maandiko aliandika akasema makahaba watafanya nini? Watatutangulia. Na ndio maana wewe unaye hukumu watu ambao wako kwenye dhambi, elewa wewe unaweza ukabaki. Alafu hiyo kahaba kwa mwisho mwisho hata kukata roho anasema mnitie mchungaji. Anatubu kila kitu, anaombewa. Na mwizi msalabani amebatizwa wapi? Amebatizwa wapi? Alienda ona kuhani gani? Yesu akamwambia tangu sasa utakuwa na mimi wapi? Mwizi akaenda, Mafarisayo waliokuwa wanafunga siku mbili kwa juma wakabaki. Waweza kuwa umejisifu wewe ni mtakatifu, na kama ni mnafiki ndani ya moyo wako umejidanganya mwenyewe. Ule wa dini ya kipagani unasema ni dini ya kipagani, anaweza akawa hapa jioni ya leo akasikia ujumbe huu akaokoka, na wewe unabaki mnafiki. Lakini Yesu akusaidie kwa neno la leo. Hapa waliposoma, hapa mahali aliposoma, tusomee Luka 15 mstari wa kwanza hadi 7. Luka 15 mstari wa kwanza hadi 7. Haraka haraka haraka.
Aya. Muda wangu.
Tunasoma kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 4 hadi 7.
He.
Tunasoma kwa haraka.
Amina.
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo?
Sura 15 mstari wa kwanza hadi 7.
Mstari wa kwanza hadi 7.
Ehe.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize.
Watoza ushuru wote na wenye dhambi wakimkaribia nani? Wamsikilize Yesu.
Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi
Ndio wakanungunika wakisema nini? Mtu huyu. Sikia, hawa Mafarisayo walikuwa wanafiki, lakini wanamhukumu Yesu eti anakaa na wenye dhambi. Endelea sasa.
tena ula nao.
Tena nakula nao.
Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu
Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu? Asante. Hapa tuliposoma mwanzo wake ama kiini chake, Yesu alikuwa akitembea, akafika mahali akaona watenda dhambi wako pale, akaona watu wasioamini, wasioenenda kwa imani yake wanakaa wakila. Naye Yesu kwa njia ya kuwatafuta akawasogelea, ili kupitia kukaa nao uwepo wake wafunike watu waweze kuogopa na kuamini. Sikia Mkristo, nikwambie, Yesu msiinterprete mbaya. Kuna makanisa mengine na watu wengine wanainterprete vibaya. Yesu hajakwenda kwa wale wapagani ili afanane nao. Alikwenda kwa wale wapagani kupitia kuongea kwake aweze kuwaokoa. Hapa watu wanasema ya kwamba Yesu alienda kwa wapagani na akala nao akafurahi nao. Ni kwamba ukitaka kwenda kuhubiri mlevi, lazima na wewe uchukue pombe unywe ili mhubiri vizuri. Kuna wengine wanasema hivyo, mumekufa ninyi. Maandiko yanasema kuna ushirika gani katika giza na nuru? Hakuna. Haleluya. Kwa kuenda kuwahubiri watu, wapelekee injili iliyo safi. Wende mwenyewe ni mtakatifu, wahubiri wavutie, halafu toke uende zako. Amen. Na nasema tena nakamilisha, Mkristo hapaswi kuwa na rafiki mpagani. Lakini ikiwa umeamua kwenda kumhubiri, ile siku unaweza ukaenda hata ushinde nayo, ukiongea neno la Mungu ni sawa. Kwa sababu gani? Ya kwanza, mpagani ama tuseme zambi, zambi ina nguvu kuliko utakatifu. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Zambi ina nguvu kuliko utakatifu. Kuna mtu mwingine anaweza shirikiana na kahaba. Esi mamalaya wanafundishana watu waingie mbumalaya. Ukiwa tu rafiki yako utaanza kusikia ile uwepo ya kikahaba inaanza kukufunika. Ukikuwa rafiki ya mwizi, wewe ndio unatembea nafasi yote, sema oh, niko evangelist, ndakuwa tu rafiki ya huyu mwizi, mimi nitakuwa papa, watakufunga hata ya hiba. Sababu uwepo ya ule mtu. Na ukitembea na mtumishi wa Mungu utaheshimika, maana uwepo wake utakufunika. Yesu alikuwa akikaa nao akiwahubiria. Alipowahubiria, Mafarisayo wakatokea wakasema nini? Kwa nini umekaa na watu hawa wenye dhambi? Defi directement. Yesu ndiye mtafutaji. Sema mtafutaji. Anakuja kutafuta nini? Kondoo iliyo. Anajikuta mbele ya defi, anakutanana na kondoo ya karaktere mbili. Ya karaktere ya kwanza ni kondoo iliyopotea, me inajua kama inapotea. Kondoo iliyopotea lakini inajua kama ndio wale wenye dhambi. Acha nikwambie, kila mtenda dhambi nikwambie, anajua kama dhambi ni mbaya na anajua kifa atakwenda jehanamu. Mnanielewa? Haleluya. Kila mwizi anajua kama kuiba ni vibaya na anajua kifa atakwenda wapi. Kila kahaba anajua kama uzinifu ni ubaya na anajua kifa atakwenda wapi. Huyu ni kondoo aliyepotea, me anajua kama amepotea. Ndio hao watenda dhambi. Ya pili, anajikuta mbele ya kondoo aliyepotea, me ajui kama amepotea. Ndio Mafarisayo. Haleluya. Punga mkono. Nilikuwa nasema hivi, Yesu anajikuta mbele ya defi, anakia kutafua kondoo moja iliyo me, anajikuta mbele ya ile kondoo alikia kutafuta, iko na kulere mbili. Kuna moja inapotea, me inajua kama inapotea, na kuna ingine imepotea, me haijui kama imepotea. Karakteri ya kwanza.
Inayojua kama inapotea. Nilisema kila mtenda dhambi anajua kama dhambi anayoifanya ni mbaya na itampeleka jehanamu. Lakini kitu kinachofanya ya kwamba wasitubu ni kwamba wamefungwa na shetani. Fikira zao wale wasioamini ni kwamba isiwatokee nuru ya injili ya utukufu wa Mungu. Shetani amewapofusha macho. Shetani anapoingia ndani ya maisha yako kwa njia ya dhambi, anafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kukupofusha macho usione madhara ya yenye uko unafanya. Nasema kweli hapo? Acha nirudilie. Kazi mbili ambazo shetani anatumia ndani yako wakati unatenda dhambi. Ya kwanza ni kwamba usione madhara ya dhambi unayoifanya. Ndio maana unaweza kuona hata mtu iko nafanya ukahaba, anajua kweli kwa njia hiyo atapata sida, anaendelea. Ni kwamba yeye mwenyewe anajua sida iko, lakini shetani amemfumba macho, anamwambia wewe furahi tu, lakini madhara iko. Shetani amewafumba watu macho wasiweze kuelewa kwamba ulevi ni dhambi. Na leo nitakufundisha kama ulevi ni dhambi. Sema, sema haleluya. Unataka nikufundishe juu ya ulevi? Ujue kwamba ni dhambi? Nilisikia kuna watu wamesema ya kwamba hawajui kama ulevi ni dhambi. Labda unaenda kwenye kartie yako walevi wanakushinda. Nataka kuongea na kila anayekunywa pombe asikimbie. Anichunge tu niseme, kama ataendelea aendelee. Lakini alishafanya nini? Alishasikia. Niseme, nataka kuwaonesha, nataka kuwafundisha. Na mwingine mwenyewe kwa hapa, enregistre hii enseignement. Utakuwa una expliquer wengine na kuwahubiri wengine kwa ajili ya wokovu wao. Soma kitabu, nataka kuambia mwanzo wa pombe ulitokea wapi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 9 mstari 22 hadi 21, maandiko yanasema Noa kisha kutoka msafina akaanza kuilima udongo. Alipoanza kuilima udongo ya ardhi, akapanda divai, akanywa divai, akalewa, akavua na manguo. Sasa sijui watu wanauliza namna gani mtu ambaye alikuwa ni Noa, si alikuwa anaongea na Mungu? Kwa nini anywe tena pombe? Na wanasema pombe ni dhambi, sijui kesho hiyo. Kusema watu wa zamani walikuwa wanakunywa, si ndio? Nataka kufasiria sasa. Sikia. Zamani Roho Mtakatifu hakuwa anaishi ndani ya wanadamu. Alikuwa anafanya akitaka kuongea na mtu yeyote kwa kumletea ujumbe, alikuwa anashuka anaongea, alafu anafanya nini? Anakwenda. Mnanielewa hapo? Ni kwamba Roho Mtakatifu zamani, kabla tuseme kabla ya huduma ya Yesu Kristo, kabla Yesu kupanda mbinguni, Roho Mtakatifu alikuwa anashuka anaongea na nabii. Akimaliza kuongea na nabii anafanya nini? Anakwenda zake. Roho Mtakatifu alianza kuishi ndani ya wanadamu ambao wamemwamini Yesu ni wakati wa Pentekote. Sema Pentekote. Ndipo Roho Mtakatifu alikuja na kuanza kuishi ndani yetu. Sasa zamani mtu hata ukuwa ulikuwa namna gani, Yesu akikuchagua ama Mungu akikuchagua anasema huyu ni nabii wangu, nitakuwa nazungumza kwake. Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwake, anamwambia utafanya hiki na hiki na hiki. Akimaliza kuongea na yeye anakwenda zake. Mnanielewa hapo? Mnanielewa hapo? Si ni hivyo? Si ni hivyo? Sasa sikia. Roho Mtakatifu akitoka ndani ya mtu anakwenda zake. Hata kama ule mtu alikuwa kwa namna fulani, si anabaki mwanadamu kamili. Hapo ataweza kunywa pombe, hakuna anachokichafua. Alikuwa anakunywa pombe hata Nuhu, ndio maana unasikia hapa analewa, analewa ama namna gani? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anamuongelesha alafu anakwenda. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anawatumia watu kwa namna hiyo, maana hakuwa anaishi ndani yao. Lakini sikia nikwambie sasa, wakati wowote hao watu ambao wanasema ya kwamba kina Noa, hata kama alikuwa anakunywa pombe, akitaka kwenda ndani ya presence ya Mungu hawezi kwenda, ni mlevi. Maana ulevi na pombe ni uchafu. Sema dhambi ya uchafu. Dhambi ya uchafu inachafua. Sikia, na sitakwenda sema ni mbali. Soma papa. Soma kitabu cha Juge 13:1 à 4.
Waamuzi sura 13 mstari wa kwanza hadi ya 4. Utaelewa kama pombe ni uchafu. Haleluya. Sikia. Hata ilikuwa hivyo mwasie testament wala kabla ya Roho Mtakatifu kuja kuishi. Kila wote ambaye alikuwa mnaziri wa Mungu, ambaye Mungu alimchagua na kuweka nguvu zake ziko disponible ndani mwake, hakumruhusu akunywe nini? Pombe. Kwa sababu pombe itavunja ile nguvu ya utakatifu inayokuwa ndani ya huyo mtu. Maana nikusema kwamba hata kama ni agano la kale, kuna wale walikuwa wanakunywa pombe na wengine wanaziri wa Mungu ambao Mungu alikuwa anakaa ndani yao, hawakuwa wanakunywa, walikatazwa na Roho wa Mungu. Soma papa. Inasema nini?
Kitabu cha Waamuzi sura 13 mstari wa kwanza. Kwa jina la Yesu tunasoma.
Tunasoma.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana.
Ndio.
Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. 2. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, akuzaa watoto.
Haraka haraka. Ndio. Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Akamtokea mwanamke. Utasa, uzai, lakini utachukua mimba. Njoo jina yake Samsoni, si ndio? Alafu sasa jihadhari na kuomba.
Sura ya 4. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai,
Sema pombe pale kwa divai, weka pombe. Usinywe.
usinywe pombe, usinywe pombe, usinywe pombe wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Usinywe nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Kwa sababu gani?
5. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu, wa Mungu.
Kwa sababu utachukua mimba, nao utazawa mtoto mwanaume na wembe. Kwa sababu gani? Atakuwa mnadhiri wa nani? Ni kusema mama yake ya Samsoni, jinsi anambeba Samsoni mnaziri mtakatifu ndani ya tumbo, hakinywa pombe anamaliza nguvu za roho ndani ya Samsoni, atazaa mtoto iko pwaka. Anakatazwa kunywa pombe, maana pombe inachafua Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Tusome tena, tusome tena kwenda Luka sura 1, uone mwingine mwenyewe alikataza kwa sababu ya ile roho wa Mungu inayokaa ndani yake.
Luka mtakatifu,
Luka sura 1 mstari 11 hadi 15.
Injili ya Luka sura 1 mstari wa 11 hadi 15, kitabu kinasoma. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Ndio. Amesema ndio. Ndio. Ndio.
Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Endelea.
13.
Ndio.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Akamwambia usiogope. Imesikiwa. Ndio. Jina lake. Alafu
14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
utakuwa na furaha na shangwe, Ndio.
15.
Ni 15.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Kwa sababu atakuwa ule mtoto mwenye atazaa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Ya pili,
hata kunywa pombe, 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 wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu.
atakunywa nini? Atakunywa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Atajazwa na Roho Mtakatifu. Wanaojazwa na Roho Mtakatifu hawanywi pombe, maana wakinywa pombe Roho anafanya nini?
Hawanywi pombe, anatoka ndani yao.
Oro Roho Mtakatifu ndio atapeleka watu mbinguni siku ya parapanda. Ni kusema kila anywaye pombe siku ya parapanda atabakia hapa.
Yes, haendi mbinguni.
Wewe bakia mwa ile masharme. Oh, acha na unaona kisi kishetani amewatungia hata manyimbo. Siku moja niko napita kwa edition nasikia nyimbo si acha nilewe. Nilewe tu. Salewa. Shetani amekusupport na kutungia na nyimbo lewa. Wengine eti anataka akilewa apande juu ya meza. Ufanye nini? Si ujinga huu. Baba mzima upande juu ya meza ukilewa. Sasa unafikiri pombe na kupeleka wapi? Hizo ni nyimbo wanaotungiwa wana. Chapia Yesu makofi makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo sasa sikia. Siku ya Pentekote Roho Mtakatifu alishuka na anaanza kuishi ndani ya watu, si ndio?
Ndio.
Tusome, kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani ya watu. Kuna watu wanakuambia seme wapi wanaandikaka kukunywa pombe ni dhambi. Leo nakupatia verse. Leo nakupatia verse. Soma Efesia 5:18.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 18.
Inasema nini?
Tunasoma maandiko katika jina la Yesu.
Ndio.
Tena msilewe kwa pombe ambamo mna ufisadi.
Tena msilewe kwa nini? Tena hapana papa. Banalombaka verse kusema wapi wanaandika mtu asilewe kwa mvinyo ama pombe. Njoo hapa Efesia 5 verset 18. Inasema nini?
Tena msilewe kwa pombe, kwa pombe, kwa pombe
Tena msilewe kwa nini? Tena msilewe kwa nini? Nataka unijibie tena msilewe kwa nini? Tena msilewe kwa nini? Kwa sababu gani?
ambamo mna ufisadi, bali mujazwe na Roho Mtakatifu.
Ndani yake mna ufisadi. Bali Mkristo anapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Wanaokwenda mbinguni wanajazwa Roho Mtakatifu. Hawalewi kwa nini?
Kwa pombe
Kila anayekunywa pombe aelewe mwisho wake ni ubaya. Nataka kuendelea. Kuko watu ambao wanasema ya kwamba Timotheo, mbona Timotheo sura 5:23 Paulo anamwambia Timotheo akunywe pombe. Sikia nikwambie, akunywe mvinyo kidogo. Nataka kuexplique sasa. Niseme hii yenyewe iko nafanya hapa iko mwazara. Niko nakwambia ukweli uweze kujua. Kuna Wakristo wengi ambao walikuwa wajui siri hii, si ndio? Leo nawafunulia. Timotheo sura 5:13 nasema kwamba wala usikose kukunywa divai kidogo. Inatoa na kwa sababu gani? Inasema kwa sababu ya magonjwa yako ya nini?
ya tumbo.
Kwa sababu ya magonjwa yako ya nini? Sikia nikwambie. Wanampatia divai kidogo, asinywe kunywa divai kidogo kwa sababu ya magonjwa yake gani? Mseme ya tumbo. Sikia sasa nikwambie, ni Timotheo ule wamemruhusu. Kwa sababu gani wamemruhusu? Kwa sababu namna ya magonjwa aliyokuwa nao katika tumbo ilibidi awekewe ile divai, wanatajwa divai kidogo kwa sababu ya magonjwa yake ya tumbo. Maana Paulo mwenyewe aliyemwambia Timotheo hivyo, yeye hakuwa mlevi, yeye hakuwa anakunywa pombe, lakini huyu Timotheo alikuwa mgonjwa na ilibidi divai ili ilete makali ndani ya tumbo, imalize tumbo hiyo. Sikia sasa, mtu nataka kukwambia, eske unajua kama katika madawa tunazokunywa ndani yake mna drug? Unajua katika madawa fulani tunazokunywa ndani mna drug? Kila dawa ambayo unakunywa inakulalisha, yani mko portion ya drug. Sasa tunapokunywa ile dawa tunaikunywa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunagonjwa, tunakunywa ili tupone. Tuko na dhambi mbele za Mungu. Watu wote ambao walishakunywa dawa za malaria, mshawahi kwenda kutengeneza kwa Mungu eti tumekunywa dawa ambayo ndani yake mko portion de drogue? Kwa sababu gani? Ni dawa. Lakini ukikamata Valium wala diazepam unaikunywa kwa sababu ya kilevi, umelewa. Maana objective sio tena nini? Magonjwa. Haleluya. Sasa nina swali zangu tatu. Swali la kwanza, kama Timotheo aliambiwa kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya magonjwa yake ya tumbo. Swali la kwanza, hawa walevi wote wanagonjwa tumbo? Walevi wote ninyi mnywao mnagonjwa tumbo? Kwa nini mnakunywa? Na Biblia imesema ya kwamba huyu amepewa kwa sababu amegonjwa tumbo. Swali langu la pili, wapi maandiko yameandika kama Timotheo alikuwa mlevi? Timotheo alikuwa mlevi? Ya tatu, kuna dini inasema kunywa kidogo usifanye nini? Si mnajua dini hiyo? Nani ataniambia tu mtu mmoja kuanzia kubwa kubwa ya ile dini mpaka kwa Mkristo wangu wa mwisho, uniletee mtu mmoja mwa ile dini mwanakunywaka kidogo bila kulewa? Iko kuanzia kubwa kubwa wa dini wanasema kunywa kidogo usifanye nini? Usilewe. Yaani ukilewa umefanya nini? Dhambi. Na mtu akifanya dhambi hata kwenda wapi? Sasa kuanzia kubwa kubwa yao ya dini mpaka kwa Mkristo wao kidogo, wote ni walevi. Ni kusema ile kanisa yote jehanamu po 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 po. Si ndio? Nimesema uongo? Wanasema ni kunywa kidogo, lakini wao wanakunywa kuanzia kwa wachungaji wao, sitawataja jina, mmewajua. Kuanzia kwa wao mpaka kwa Mkristo wa mwisho. Ile ndio kanisa ya kwanza ambayo inafurnia walevi dunia nzima. Hata walevi wengi wanatokea kwa kanisa hili. Ile la kwenda kuzimu. Toka katika kanisa hilo. Anayekwambia kunywa pombe ni sawa, amekudanganya. Ndugu yangu, Yesu anarudi. Tubu dhambi yako ya ulevi. Acha ulevi wako, uamini Yesu Kristo na Yesu atakuponya. Kuna wengine wanaiba pombe kidogo kidogo wakiwa kanisani. Mmekufa ninyi? Mwimbaji anasema Aimbe vizuri, lazima apige kakitu kadogo. Umekufa wewe na nyimbo zako za uongo, unamwimbia shetani, sio Mungu. Maandiko nasema tujazwe kwa Roho Mtakatifu, tusilewe kwa nini? Kwa mvinyo. Kila anaelewa pombe ana roho ndani yake, na kila asiyekuwa na roho hakwendi mbinguni. Hakwendi mbinguni. Ni Roho Mtakatifu atakayetupeleka mbinguni. Haleluya, haleluya. Nasoma versi ya mwisho alafu niendelee. Fasi ambapo wanaandika kwamba walevi hawatakwenda mbinguni. Nipasome. Fungua Wagalatia sura zake 5.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia sura 5,
Wagalatia sura zake 5
ndiyo
mstari wa 19 inasema nini?
mstari wa 19. Tunasoma maandiko katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Lakini ungelianzia hapa. Anzia hapa.
Ndiyo,
Kuvente inasema nini? Anza matendo ya mwili ni dhahiri. Business.
matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Aha. Ndiyo haya. Washerati wote watakwenda mbinguni.
uchafu, ufisadi.
Uchafu. Ndiyo, ruka sasa moja kwa moja 21.
21, usuda, ulevi, ulevi, usuda, ulevi,
Inasema nini? Usuda. Rudilia tena. Rudilia tena. Ulevi, kisha shuka.
ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ulafi. Na mambo yanayofanana kama nayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika haya nawaambia mapema enyi walevi,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama gisi niliwaambia, si wametaja ulevi? Amewaambia mapema, amesema nini?
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Ya kwamba watu watendao ulevi, wanaokuwa walevi, hawataurithi ufalme wa mbinguni.
hawataurithi ufalme wa mbingu. Amen. Wa mbingu.
Sio mimi ninasema.
Amen.
Sio mimi nimefanya nini? Watu wanaotenda mambo kama na hayo, na mle ndani yako umetaa nini?
Ulevi.
Watu kama na hao hawatarisi ufalme wa Mungu. Kwa nini uende kwa jehanamu kwa sababu ya ulevi? Pombe kwanza mwenyewe unaitoa gharama, alafu yenyewe na kuumiza. Ndio maana hakuna sura ya mlevi inayokaa sawa. Hata ulikuwa uko bo, utageuka bote. Kuna wengine wanakunywa zile pombe za asili kule kwa adresi ya Rugembe, unakuta wote washakuwa wazee. Kisha unamuuliza wako na miaka ngapi, anakuambia 23 ans. Kitu kinachokuharibisha kwanza mwili wako kitakosaje kuiharibu roho yako? Tengeneza na kutubu ingali mapema. Kuna kanisa ingine moja kule chini nimesikia wanasema eti wanauruhusu pombe ni facultative, ukipenda unakunywa, ile ni ya kipepo. Kimbia kanisa hilo. Kila kanisa linalokuruhusu pombe, kimbia kabisa katika kanisa hilo, upotee kabisa, maana linakupeleka jehanamu. Haleluya! Watu wa Sodoma na Gomora waliambiliwa hivi hivi kama ninavyokuambia, lakini wakakataa kuisikia Injili. Nisikie. Watu wa wakati wa Nuhu waliwaambia hivi hivi jinsi ninavyokuambia, wakaona ni mzaa. Lakini hatuwezi kufanya gharama zote, imekula gharama kubwa. Hivi vitu unavyoviona hapo usivione jinsi vimepangwa, vimekula gharama kubwa. Hatuwezi tukafanya gharama zote hizi ili tuje kukutangazia uongo. Hapana. Watu wa Sodoma waliambiliwa kwa namna hii kwa gharama, lakini wakaona ni mzaa. Maandiko nasema malaika akamruhusu Lutu, uende uite na bandugu yako wote. Akafika kwa wakwe yake, akamwambia mzee, kichwa chako kinachanganyikiwa. Hii mji italunguziwa hii. Awende tu kama utaenda. Na mimi nakuja kutangazia, dunia hii inataka kuhukumiwa. Dunia hii inataka kutawaliwa na shetani. Na waliokuwa kwenye dhambi watateseka. Kinachofanya ungali na amani katika dunia hii ni kanisa. Wathesalonike anasema kanisa litakapoondolewa, mpinga Kristo aliyekuwa anazuiliwa hataanza kutumika. Nani atavumiliwa ajiokoe kwa damu? Ni nani anaweza kujiokoa kwa damu katikati yetu hapa? Hata uwe Mkristo hauwezi kujiokoa kwa damu, maana ni mateso. Mpinga Kristo atasema hakuna kuuza wala kununua wala kwenda sokoni usipokuwa na chapa ya mnyama. Na wewe ndio utakumbuka haya mahubiri, waliweza kuhubiri kama chapa ya mnyama itapeleka kuzimu. Kwa hiyo najiokoa kwa damu. Nani alikwambia kujiokoa kwa damu ni kwa watu wote? Utawezaje ukate mkono hapa wakupake chumvi na pilipili alafu wakuache hivyo hivyo wakikufunga mikono yote?
Wanakuja wanakuambia bado naamini Yesu? Unasema ndio. Wanachana mwili mzima na wembe, wanakumwangia maji ya chumvi na pilipili yenye supu, wameipaka vizuri, halafu wanakufunga kamba, unabaki hivyo hadi jioni. Wakija wanakuambia bado unamwamini Yesu, wewe utajibuje? Wanakuja wanakuambia kama unapenda kuamini huyo Yesu, basi tunakukata lisikio kwa kisu, tunakata pole pole tu. Nani atavumilia hapo? Utasema basi na ule Yesu hata kama alikuwa na bisi aki atanisaidia, munibebe huko huko. Hakuna atakayevumilia. Wakati wa kuamini Yesu ni wakati watakatifu wangali duniani. Hawa watakatifu nao wadharau wetu wanapenda penda milima hawa. Hawa nao wadharau wetu wanapenda penda kanisa vya kuombaomba. Hawa unaowadharau eti wanakuwa sawa vile wazee. Na mie washasema nakuwa sawa vile mzee. Na mie mama Faida. Kwanza fanya ka selection ataka majinsi nao. Tu sais seulement votre mari. C'est grave. Hawa watu unaowasema wamezeeka hawa, siku watakapoondolewa dunia hii utaichukia. Shetani atatawala, hatakuwa na huruma na yeyote. Lakini sasa inakutangazia neema ya Goligota. Yesu anakupenda. Yesu amekupenda. Amekuja kukuokoa. Amekuja kukuokoa. Amekuja kukuponya na jehanamu. Kama Yesu alitoka mbinguni kuja duniani, haiko juu ya mambo mbili. Alikuja kuokoa ulimwengu na jehanamu, maana anaijua ile moto ilivyo. Anajua jinsi ile moto inavyochoma. Ile moto iliandaliwa shetani na malaika zake, haiko wanadamu. Kwa nini uende kujehanamu? Kwa sababu ya pombe tu. Kwa nini uende moto ya jehanamu? Kwa sababu ya wizi. Na neema iko. Ukiamini Yesu siku ya leo na kukubali kuacha njia zako mbaya, Yesu anasema hivi, nitakusamehe na nitakukaribisha kwangu. Amekuja kutafuta kondoo iliyopotea. Amekuja kutafuta wewe, wewe, wewe. Yawezekana umepotelea kanisani. Yesu amekuja pia kukutafuta kwa mkutano huu ili uwe mtakatifu kweli kweli. Ya kwanza ni watu wanaojua kama wanapotea. Ya pili ni watu, aina ya watu ambao wamepotea lakini hawajui kama wamepotea. Watu hawa ni watu hatari. Haleluya. Watu ambao walipotea na hawajui kama wamepotea ni watu hatari. Hawa ndio shetani ameshawaua dhamiri ya roho. Wanadhani wamesimama, kumbe tayari waliangukaka. Ngoma zikilia, hey, asante Bwana, asante. Kumbe hamuna asante, amekaukiwa. Lakini kinachowafanya wabaki namna hiyo, kinachowafanya hao wanaopotea wasijue kwamba wamepotea, unajua ni kitu gani? Kitu cha kwanza ni kuona bado wangali kwenye huduma, bado wangali kazini. Haleluya. Utajuaje kwamba umepotea wakati ungali unafanya huduma ile ile unayoifanya? Watu hawa ni wabishi sana. Hata ukileta mambo ya roho wanasema no, si hatuelewi hawa, kwa sababu angali anajiona bado anatabiri. Waweza kuwa bado umetabiri na bado umeshapotea zaidi. Kuna wachungaji ambao ni wachungaji ambao na Mungu hawajui tena. Mungu ana urafiki kwa habari ya utakatifu. Kama alikataa Musa asiingie Kanaani, aliyekuwa rafiki yake namna ile, atakuruhusu wewe? Hata ulikuwa na huduma kubwa, ukisimama misingi ya kuzimu inatetemeka na kuanguka, lakini ukiwa umeshapotea, hata kuwa unafanya huduma gani, Yesu hatuhesabii haki kwa sababu ya huduma zetu, anahesabu haki kwa sababu tu watakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Bwana. Hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa na utakatifu. Mbinguni hakuendi mabishop, mbinguni hawaendi wachungaji, hapana. Mbinguni hawaendi wainjilisti, hapana. Mbinguni hawaendi waimbaji, hapana. Mbinguni hawaendi wahubiri kama mimi hapa, hapana. Mbinguni hawakwendi waimbaji. Hata mtu akiwa haiko mwimbaji, akiwa ni mtakatifu, mbinguni anaenda. Mbinguni panaenda watakatifu.
Hakuendi chao mbinguni. Wengine wamejisifia makanisa zao, wanakaa wanavimba, unamwambia hii ni kanisa yangu, hakuna mtu kwa hii kiti. Papa, umeshapotea. Mbinguni hawaendi kwa kuikala kumabiti. Oh, mimi ndio nasimamia makanisa 10. Mbinguni hapaendi kwa kusimamia makanisa 10. Wengine wanasema mimi nikitoka hapa ndatia mtoto wangu. Kwa hii kanisa ni yetu, na kama sitatia mtoto wangu ndatia mwenzetu mshimbi. Umejidanganya wewe. Kanisa haibebwi kimwili, kanisa haibebwi kifamilia, kanisa inapelekwa kiroho. Mnapotaka kuchagua mtumishi, pigeni magoti muombe, Roho aongoze, Roho aongoze, Roho aongoze, Roho aongoze, Roho aongoze. Hapana wewe na tamaa zako unamchukua mtoto wako ambaye hata kujua kuhubiri hajui, unamweka wewe mchungaji aongoze nani? Ndio unakuta mchungaji, kuna mengine mambo anafanya mchungaji, unamwona iko na unaenda wapi mchungaji? Ah, mimi niko Reale. Ifo nifuate machi ya jioni. Mchungaji gani unaweza fuata machi kweli? Mmepotea kweli. Haleluya. Ninataka kupanda zaidi nikwambie, Mkristo wote anayetoka kwenda kuchangilia machi, huyo ameanguka. I'm telling you. Maandiko yanasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika baraza ya wenye midaa. Ndani ya mache mna ubishi, mna mizaa. Wale wakina Cristiano Ronaldo ni wasatanist, wanayaza zile magoli kwa nguvu za mapepo. Wakina Messi ni wasatanist, wanayaza zile goli kwa nguvu za mapepo. Sasa wewe unaposhangilia wow, yaani unamshangilia shetani aliyewawezesha. Hata wa mtumishi gani unashangilia macho, umetenda dhambi, unaabudu miungu, na hata ukifa jehanamu unakwenda. Wakati wa uamsho, wao nafikiri wakati wa uamsho wale wazee waliokuwa na jazo na Roho Mtakatifu walienda kuona mache. Unapokwenda kuona mechi yako haujajaa na Roho Mtakatifu wewe. Kuna wengine wanajifariji wanasema mimi nitaonea yangu mwangu tu, lakini utakapoonea mwako utashangilia, wow, umekubali ya kwamba ni shetani anaye uwezo wa kuwezesha. Mkristo anayejaa Roho Mtakatifu wakati wake wa kuona machi hawezi kuona, ataipitisha katika maombi, ataipitisha katika kusoma neno la Mungu. Unakuta wewe ni Mkristo, mache yote na wazwere wote unawajua, lakini hata vesi ya Bwana ndiye mchungaji wangu hujui ni vesi gani. Una faida gani wajua wazuere wote, lakini hata mitume moya wa Yesu hamjui? Ninatangazia wale wanaoona mechi, waachieni wapagani kazi yao, waachieni wapagani kazi. Nataka kupa mfano. Je, wajua kama ni umepotea? Nikupe mfano. 80% yote ya vitu yenye bapagani wanafuata, yani ni vyabo. Na 80% ya vitu yenye Bakristo wanafuata, yani ni vyabo. Ikuwe ni activite, ikuwe ni materme, hii materme, ikuwe ni vitu gani? Ukiona tu 80% ya wanavifuata ni mapagani, ujue ni vya nani? Ni vyabo. Nikupe mfano. Hii neno ya kusema bisodo, wanani wanaisema wengi? Sasa wewe Mkristo, kwa nini umesema bisodo? Umekuwa mpagani na wewe? Terme ya kusema ulisha chana, wanani wanasema wengi? Na wewe Mkristo unaposema ulisha chana, umeokoka hivyo? Kuvaa suruali, wanani wanavaa suruali sana? Wapagani ndio wanavaa suruali. Na wewe Mkristo ukivaa suruali umemtenda Mungu dhambi. Wanani wanaojipamba sana? Makahaba, sema makahaba. Unapojipamba sana ukiwa kanisani umekuwa kahaba na wewe. Hata kama unaiba ni kahaba. Hata kama unaomba ni kahaba.
Waenda mbingu hawafanani na wapagani. Waenda mbingu wametengwa na ulimwengu ili wayatende mapenzi ya Mungu. Unapoona uko kwa Mungu na bado ungali unatamani vya wapagani, jua wewe ni mpagani. Ya mwisho, wanani wanaenda kumacha watu wengi? Wakristo au wapagani? Waachieni Kaisari aliyo yao, waachieni wapagani macho yao. Wakristo, kaeni kwenye maombi, kaeni kwenye kusoma neno, potezeeni muda katika kumtafuta Mungu, hapana katika kutafuta mapalmaresi ya magoli. Na unapojua kwamba ile goli ndio Cristiano ameiaza, umefaidika nini?
Hakuna.
Lakini ukijua kwamba unasoma Biblia, unajua kwamba ni unasoma Biblia inaandika hivi, Yesu ana uwezo wa kumaliza matatizo yako, umefaidika au hujafaidika?
Umefaidika.
Sasa tutafute vitu vya kutusaidia kwenda mbinguni.
Amen.
Usipotee na huku haujui kama umepotea. Kinachowafanya watu wengi wapotee na wasijui kama wamepotea ni kwa sababu wangali wanajiona wanahudumia vile vile. Kama ni mchungaji, si anajiona ni mchungaji vile vile. Kama ni mwimbaji bado anaimba, watu wanabarikiwa. Hey, Bwana hakujui kwa sababu ya dhambi unazozitenda. Haleluya.
Amen.
Mtu kama huu utamuona hata wanapiga ngoma tugu tugu. Hawa ndio wa kwanza kufanya vitu kama hivi. Pigi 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 pigi. Na akiimba hawa watu ndio wanapigaga magoti sana. Analala hata kwenye udongo. Usizani kulala kwenye udongo kule ni kuabudu. Anataka ninyi mumuone kama anajua sana. Lakini hata Mungu mwenyewe mbinguni anapotazama anasema huyu ni nani? Mbona hata kama simfahamii hivi. Na huku mnamjua ni mtumishi mkubwa, kumbe Mungu anatazama anasema huyu hata sura yake si kama vile simtambui. Katika kitabu cha Mathayo 15 inasema kuna wale ambao watakosa mbingu pia kwa sababu ya mambo fulani wanayoyatenda. Utumishi wetu wenye nguvu hautatupeleka mbinguni. Mkristo anayeiba dhambi kwa siri akiwa kanisani anafanana na mpagani ambaye hajawahi kujua kuamini. Na ule Mkristo leo akiamini mbinguni ndio inapiga vigelegele. Maandiko yanasema mbinguni kuna furaha mtu mmoja akifanya nini?
Akiokoka
Sasa wewe bado ulibatizwa unatenda dhambi, ulishaokoka?
bado.
Yaani hata mbinguni inabaki na kushangaa, nasema furaha yetu inabaki kwenye mioyo yetu. Zima malaika tupige, tutapigaje? Na bado unaiba dhambi, tupige tufurahi nini? Wewe unafikiri mbinguni malaika ni kama wanadamu? Wajikusanyisha wafanye sherehe kwa sababu yako wewe na mwizi, wewe bado ungali unaiba pombe kidogo. Wakuiba masimu kanisani, mko hapa, mtu anaingia kwenye maabudu, wewe unachomoa simu. Wewe unafikiri mbingu imekupigia mikono wewe? Mbinguni na furaha ya ule mtu aliyetubu kwa kweli. Kama kisikuwa mtu mmoja mwenye amenisikia hapa, akasikia rohoni mwake ameguswa na neno hili, anasema tangu leo naacha maisha ya dhambi kutoka kwenye moyo wake, mbinguni na furahi kwa sababu ameokoka kikweli.
Amen. Amen.
Na kutangazia uokoke kikweli siku ya leo.
Amen.
Kila anayenisikia, toka katika giza uifuate nuru, maana ni nuru ndiyo nakupeleka katika uzima.
Amen.
Na Yesu anakupenda.
Amen.
Hata kama wewe ni Mkristo mnafiki, kama tu ungali unapumua na ukafika kwa mkutano huu, bado Yesu anakupenda.
Amen.
Neema tulio nao ni pumzi. Ikiwa unapumua, yani Yesu anaaja utubu.
Amen.
Siku yako ya kutubu ni leo.
Amen.
Kama wewe bado haujamjua Yesu, wala ulikuwa zamani kwenye huduma, shetani akakuonea wivu akakupiga vita, ukaanguka ukapotea. Leo kwa sababu tu ungali unapumua na kupatia ujumbe, bado Yesu anakupenda.
Amen.
Kama wewe bado hujamjua Mungu, unaishi maisha ya dhambi kila siku, nataka kukutangazia bado Yesu anakupenda. Ogopa sana jehanamu. Jehanamu sio moto ya kuchezea. Kuna wale wanaweza wakajisifu, hii ni namna yetu, ni aventure yetu. Utakapokufa utajikuta mwenyewe. Waliokuwa nakupeleka kwenye pombe hautawaona tena. Waliokuwa nakupeleka kwenye ukahaba hautawaona tena. Unabaki ndani ya séjour de mort, ukilia ukinungunika. Maandiko yanasema mtu mmoja hivi ambaye alikuwa tajiri akaingia kumoto, akamwona maskini Lazaro yuko juu, akamwambia ninateseka, nitilie hata toni moja. Yaani kule kuna kiu ya ajabu, naungua.
Ibrahimu akamwambia, la, haupati hata toni la maji. Unasikia alisema nini? Kama hata mtanipa maji, nakusihi umtume Lazaro aende ambie ndugu zangu watubu, waogope Mungu, wasikuye huku kwenye niko na tese. Kama mtu atatuma ujumbe waambie bandugu yake wasiende kule, unadhani niko hai? Unatamani kwenda kule? Matendo yako yatakuonesha kama unatamani kwenda kule. Na Ibrahimu akajibu akasema, wale wa ndugu zako wasiposikia Musa, Eliya na manabii, wasiposikia Eliya na manabii, nao watakufata huko huko. Leo nakutangazia kwa imani kubwa, usiponisikia mimi leo utaenda jehanamu. Mimi ndio Eliya, mimi ndio ule nabii ambaye Ibrahimu alisema. Labda mchungaji wako ndio ule nabii ambaye Yesu alisema. Labda jirani yako anayeokoka, anayekushauria usitende dhambi, ndio ule nabii ambaye Yesu alisema. Usipomsikia yule, usipomsikia mchungaji wako, usiponisikia mimi jioni ya leo, jehanamu inakungoja. Ogopa sana moto ya jehanamu. Hata shetani mwenyewe ambaye unajua ni shetani anaogopa moto ya jehanamu. Sie wenyewe tunafanyaka, ona, acha niseme wote ambao wako hapa, acha nitamuuliza mheshimiwa mchungaji. Papa, kama una ordonne pepo unaiambia va dans l'abîme, inafanyaka? Inapendaka? Kama kuko fasi kwenye pepo na chuki yake ni mwabimi. Ukimwambia tu toka tu, ukimwambia toka atatoka. Lakini ukimwambia je t'oriente là-bas na kupeleka kule kuzimu, atakaki. Maana najua kule kuna mateso ya ajabu ambao hata pepo, hata shetani mwenyewe anaogopa jehanamu. Wewe mwanadamu utaweza? Shetani ni mdanganyifu, amekuziba macho usiweze kuona kama ile pombe ni dhambi. Ndio maana bado mpaka leo wewe ni mbishi. Wanapokuambia pombe ni dhambi, wewe bado ni mbishi. Unajitetea Timotheo, yeye alikunywa. Sasa wewe ndiye Timotheo? Mbinguni hautajitetea, utasema mimi nilifanya kwa sababu ya Timotheo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Hautasema nilifanya hivi kwa sababu mchungaji wangu aliniruhusu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Amen.
Kuna wengine ile siku ya hukumu atalalamika, mchungaji, wewe ndio uliniambiaka hivi, na anasema na mie sijui, ni askofu yangu tu na mimi aliniambiaka kama community yetu inaruhusu. Analalamikia na askofu wa community, uniambie, na anamwambia na mie sijui kwa vilitokea ni wazungu ndio walitaka mission. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Baba atashika dhambi ya mwana? Hapana. Mwana atachukua dhambi ya baba, atakuleta hapa kuparke. Hakuna jambo hilo. Na kutangazia jioni ya leo, chukua msalaba wako mwenyewe ukiamini Yesu.
Amen.
Maandiko nasema na kila atakayelitaja jina la Bwana ataokolewa.
Amen.
Leo ukikiri ya kwamba Yesu nimemwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utaokolewa.
Amen.
Funga macho yako nikuombe. Katika jina la Yesu, ninaombea mioyo za watu wako wapate kujua kujitambua. Ya kwanza, shetani amefunga mioyo ya watu wasiweze kujitambua, ila leo nimewaombea katika jina la Yesu wafunguliwe mioyo zao. Amen. Mtu wa kwanza nani atampatia Yesu maisha yake? Njoo. Shetani asizuie moyo wako. Usisikie moyo wako unavyokuambia usisogee, watu watakuona. Ukienda mbinguni unakwenda mwenyewe, na ukienda motoni unakwenda mwenyewe. Watu wakuone wasikuone, wewe tazama Mungu uliyemtafuta na unayemwamini. Nani wa kwanza? Simama kwa nguvu na kwa ujasiri. Njoo ukitembea kwa miguu yako. Acha moyo wako uwe wazi. Yesu amekuja kukutafuta wewe kondoo uliyepotea. Chapia Yesu makofi makubwa. Chapia Yesu makofi makubwa. Mtasimama hapa. Endelea kuongeza makofi yako kwa Bwana. Mtasimama tu, simama tu kwanza. Tamwambia mbarikiwe sana. Yesu atie nguvu. Nimeona hapa kuna watu ambao wametutembelea sana. Kuna wagonjwa ambao ni maaskari wako pale.
Wako natutia moyo sana, hata usiku tuko nakuwa nao hapa kwa ajili ya security. Mungu awabariki sana. Hata asubuhi wako nakuja natusalimia, mmelala aje? Mungu awabariki sana waskari wetu. Tutawaombea, tutawaombea, Mungu awaponye. Mtu wa pili ni nani? Sikia nikwambie, dhambi ambayo hujawahi kuiaibisha haitakuachaka. Simama uaibishe dhambi ile, useme Bwana nakukubali siku ya leo, na utapata kupona. Hawa wapendwa wanasafirisha maisha yao kwa Yesu. Hapa nimehubiri mkataba mbili. Kuna wale ambao wanajua kwamba wamepotea, ndio wapagani, na wale ambao hawajui wanajichanga na watafutaji. Nani watatu? Sogea, jipe moyo, sogea. Shetani asifunge kwenye kiti katika jina la Yesu. Shetani waachie mioyo zao. Sogea, sogea, chapia Yesu makofi makubwa. Simama mahali ulipo, sogea. Shetani na kuamuru, hautafunga dhamiri ya watoto wa Mungu, hautafunga dhamiri za watoto wa Mungu. Shetani na kuamuru, achia mioyo za watu wa Mungu waupate kutubu. Nataka Yesu aguse watu hata kule mwisho. Sikia neno hili limeingia ndani yako na linatengeneza kitu kwa maisha yako. Sogea. Nani anataka amishe maisha yake kwa Bwana kupitia kutubu dhambi? Sogea, sogea. Rafiki asikuzuie. Chapia Yesu makofi makubwa. Chapia Yesu makofi makubwa tena. Simama mahali ulipo, jipe moyo. Chapia Yesu makofi makubwa. Endelea kushangilia. Kwako wewe ni hasira sasa. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe. Nzambe pambo la bino mingi. Karibu na wewe. Bado Yesu anakuhitaji. Sikia nikwambie tena, nikukumbushe. Hatukufanya gharama zote hizi kwa bure. Mungu alituleta hapa kwa sababu iko na haja yako.
Amen.
Au sikii huyu ameshuhudia kwamba alikuja kutoka Kalemie, amekuja hapa kwa sababu aliwahi kusikia tumehubiri Kalundu. Yaani Mungu alitutuma Kalundu petete kwa sababu yake. Na hapa tumekuja. Bwana alituambia mwende kuteree panza, tukamwambia Bwana hatuna kitu, akasema nitawapa vyote mwende. Nitakuhakikishia kwamba mpango tulioanza hapa mkutano tulianza bila hata pesa moja, hata senti moja. Tulipanga budget. Bwana akatuambia nitawapa takriban dola sitasema ambazo zipo hapa, ambalo hakuna mzungu, hakuna sponsor, hakuna nani. Bwana amefanya kwa sababu ya nafsi yako ipate kukombolewa. Usikie injili hii, sogea, sogea na wewe, sogea na wewe. Usisikie haya, usisikie woga. Wokovu wapatikana kwa nguvu. Wokovu na ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu watakaoteka mateka. Ninahesabu 1 hadi 10. Maana waliopewa neema, ukiwa ukitakataa neema, basi neema nayo pia itakukataa. Ukikubali neema, neema itakukubali. Ukifukuza neema, neema itakufukuza. Maandiko yanasema watakaonionea haya mbele za wanadamu, nami nitawaonea haya mbele za Mungu. Chapia Yesu makofi makubwa. Mbarikiwe ninyi mnaosogea. Hawa wanaosogea sio kwamba wao ndio wametenda dhambi sana. Labda wewe unayekaa kwa kiti ni mtenda dhambi zaidi yao. Labda na unaingia kanisa lakini ni mtenda dhambi zaidi yao. Chapia Yesu makofi makubwa. Nakupenda sana dada, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mama. Unaposikia habari ya ufalme wa Mungu kwa ajili ya uzima, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Barikiwe ndugu yangu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu kwa sababu ya ulevi tu uende motoni kweli. Pombe inakufaidia nini? Hakuna. Kwa sababu ya sigara tu. Kuna wengine wanajitetea wanasema si tunaikalaka mbaridi lazima tuvute. Mbinguni hakuna kujitetea.
Hautasema mimi ukahaba nienda mkimalaya kwa sababu wazazi yangu walikufaka na mimi ningefanyaka haya. Mungu ndio atamwambia na mimi ningefanyaka haya. Atakwambia ondoka, maana mimi sikujui. Amini Yesu jioni ya leo upate uzima wa milele. 1, 2. Ikifika 10 ninaacha. Waliopewa neema wakikataa tunawaacha. 3, 4, 5. Simama mahali uliko. Inua mkono, nataka watu wote wainue mkono mahali wapo. Mkono wa kuume. Sema Yesu okoa. Hiyo tu, niko nasikia kuna nafsi zingali zinafungwa. Sema Yesu okoa kwa jina la Yesu. Okoa kwa jina la Yesu. Amen. Sogea wewe ambao ulikuwa unabishana moyo wako. Sogea, Yesu akuokoe. Sema 5, 6. Kuna watu angalia bishana roho. Sogea. Sogea uache shetani. Maisha yako utembee cette fois munjia ya haki. 7, 8, 9. Ikifika 10 ninaacha. Simama na wewe. 9. Basi na kwa mwisho, kwa mwisho, kwa mwisho. 10. Chapia Yesu makofi makubwa. Sema haleluya. Eti mbinguni kuna furaha mmoja akifanya nini?
Akiokoka
Na sasa hawa ni wangapi?
zaidi ya moja.
Yaani mbinguni kuna furaha zaidi.
Amen.
Tufananishe ile furaha ya mbinguni, tuifananishe kwetu sisi. Haleluya, haleluya. Mtapiga magoti hapa. Mtapiga magoti hapa kwenye mlango hapo. Mjisikie huru, ampigi magoti mbele yangu, ni mbele ya Mungu. Maana mimi sina kitu cha kuwapa. Yesu amenituma nije niwaletee ujumbe. Finish. Na mimi mahubiri yangu haikuwa mahubiri ya ufunuo, eti revelation. Njoo ile ambao wako wanasema unaona kamba ukifunga hapa mimi sio hivyo. Maana unakutanisha katika wengine ile wanaotafuta ma revelation ndio wanaanza kumtukana Mungu eti mu Nouveau Testament hakuna nafasi Mungu anasema watu wampende. Kwa sababu ya kutafuta mikono. Kuna watu wengine ambao wanahubiri ili watafute mikono ya watu na vigelegele. Ukiwa mhubiri uko hapa unanisikia, hapana kuhubiri ili watu watafute makofi na vigelegele. Hubiri wakati mwingine hata mmoja sisemi amina, wewe hubiri, ina maana neno limeingia. Unapoona ukihubiri watu wanasema wow! Wengine ujue ya kwamba inapita kwa kichwa, haiwadaki kwenye moyo. Neno likidaka mtu kwenye moyo inamfanya akae kimya. Na haya mahubiri ya kupokea magari, tangu ulianza kupokea unayo? Pokea nyumba umepokea, tangu ulianza kupokea unayo? Lakini leo nakwambia pokea wokovu, ukiamini unalipokea hapo hapo. Na wokovu ndio nakupeleka mbinguni.
Amen.
Hii wanaokupokeza manyumba, nyumba itakupeleka wapi? Utakufa utaiacha. Wanakupokeza magari, utakufa utaiacha. Lakini nikikupokeza wokovu wa Mungu inakusafirisha katika uzima wa milele.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, lakini kwa heshima kubwa niweze kukaribisha waheshimiwa wachungaji waweze kusogea hapa. Waheshimiwa wachungaji, maana mimi ni mtoto wao, mimi ni mwinjilisti. Wao ndio wametutuma hapa wainjilisti tuje tu. Mimi nimekuwa mhubiri. Yaani kuna watu ambao wako hapa wengi walikuwa wananiambia sasa ndugu Elisha yeye alianza aje kuwa mhubiri. Nikwambia mimi niko mhubiri tangu 2013. Ninahubiri hivi hivi kama unavyoniona hapa. Haukujua kama mimi ni mhubiri kwa sababu Bwana alinificha, aliniambia kaa hapa. Sasa wewe umejua verse mbili umeingia kuanza kugombania madhabahu na wachungaji. Watu paki madhabahu. Mimi nimekaa zaidi ya miaka 10, ninaingia naimba tu, lakini ninahubiri ndani ya Alpha Song. Watoto wangu wote wanajua papa ni mhubiri mzuri, lakini ninaposema baba nataka mimi niende hubiri hata siku imepaki, Bwana ananiambia kaa hapa, muda wangu bado. Naweza nikakushangaza. Mkutano wangu wa kwanza Mungu ananiambia sasa nakuruhusu. Nikwambie ni wakati gani? Ni mwaka jana hapa, mwezi wa 7.
Ndio Bwana ananiambia toka. Na mkutano wa kwanza sijui wanani walikuwa, ilikuwa kule Kasia siku mbili. Mlikuwepo? Ile ndio Bwana ananiambia nenda. Sasa mliposikia ninahubiri mlisikiaje? Si mmeshangaa? Kwa sababu Bwana akikuficha sana, siku utatoka wewe. Utakuwa hatari. Haleluya. Bwana alinificha katika uimbaji, ananiambia imba kwanza. Nasema wainjilisti ambao mko hapa, acheni kuwauzi waheshimiwa wachungaji na madhabahu. Kazi ya mwinjilisti ni kwenda nje, hapana kwenye madhabahu. Wakikupa siku moja shukuru, hata iwe siku moja kwa mwaka shukuru. Hapana kumsirikia mchungaji kwa sababu amekata. Ile madhabahu ya kanisani ni ya mchungaji mwenyewe. Hata wazee wa kanisa wanapata madhabahu ni kwa neema, lakini ni mchungaji anayepaswa kufunza kanisa. Ikiwa wewe ni mwinjilisti unagombania madhabahu na mchungaji wako, haujui uinjilisti ni nani. Na mimi Bwana aliponiambia nenda kuhubiri, mmeniona nimepigania madhabahu kanisani kwetu? Nimeingia njiani mwenyewe. Nani anayeniuzi hapa? Mnamwona mchungaji wangu ananikulia meno kwa sababu nimejendea zangu nje. Wakiokoka na wapeleka ndani. Tuache wachungaji na amani yao, madhabahu ni ya kwao. Chapia Yesu makofi kama umenielewa. Kwa heshima kubwa niweze kumkaribisha mzee aweze kuongoza sala ya toba, na alafu kwa pamoja waheshimiwa wachungaji tutaomba.